Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Mfanyabiashara makini ni yule ambaye anaweka mkazo kufanikisha utoaji wa huduma nzuri kwa wateja na biashara kupata faida. Hii ina maana kuwa unapofanikiwa kukidhi matakwa ya wateja, ni dhahiri kuwa mauzo ya bidhaa au huduma yataongezeka, hivyo kuchangia upatikanaji wa faida. Lakini usipokuwa mwangalifu katika kudhibiti gharama za manunuzi na utunzaji bidhaa, hii inaweza kusababisha biashara yako kupata hasara. Sidhani kama wewe ni mfanyabiashara ambaye utakubali biashara yako ipate hasara kwa sababu umeshindwa kudhibiti gharama za manunuzi ya bidhaa za biashara yako. Sasa basi, zipi ni taratibu nzuri za kudhibiti manunuzi na utunzaji wa bidhaa za biashara yako? Kwenye video hii nitaeleza taratibu nzuri zinazokubalika za kudhibiti manunuzi na utunzaji wa bidhaa zilizonunuliwa. Namba 1, nitakueleza taratibu nzuri za kununua bidhaa. Namba 2, vile vile nitakueleza taratibu nzuri za kuweka bidhaa store au bohari. Namba 3, nitakueleza jinsi ya kuweka hesabu za bidhaa zikiwa store au kwenye bohari. Na namba 4, nitakueleza jinsi ya kutengeneza taarifa za gharama za bidhaa iliyouzwa. Sasa basi, hebu tuangalie taratibu za kununua bidhaa. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa huhusisha uchaguzi wa mahali utakaponunua bidhaa na jinsi utakavyonunua hizo bidhaa. Ni vizuri kwa mjasiriamali kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata mahali sahihi pa kununua bidhaa zenye ubora wa hali ya juu, vile vile bei nafuu, na pia zinapatikana kwa wakati mwafaka. Hebu tuangalie taratibu za kuweka bidhaa store. Inapendekezwa kuwa bidhaa yote iliyonunuliwa iwekwe kwanza store badala ya kupelekwa moja kwa moja dukani. Kila bidhaa ambayo iko store inatakiwa iwe na kadi ya kuweka maelezo ya bidhaa husika ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya kuweka tarehe ya kupokea bidhaa, kuna sehemu inaonyesha aina ya bidhaa, lakini pia kuna sehemu inaonyesha idadi ya bidhaa iliyopokelewa, na mwisho kuna sehemu inaonyesha bidhaa inayopelekwa dukani. Hebu tuangalie uwekaji wa hesabu za bidhaa. Inapendekezwa kuweka hesabu za bidhaa yote inayonunuliwa na ile inayouzwa kwa wateja. Kuna aina mbili za hesabu za bidhaa zinazowekwa. Namba 1 ni hesabu inayowekwa kwenye kadi ambazo ziko store pamoja na bidhaa, na namba 2 ni hesabu inayowekwa nje ya store kwa kutumia daftari au kompyuta. Hesabu zinazotokana na bidhaa za store zinatakiwa kulinganishwa na zile zinazowekwa kwenye daftari au kompyuta kuhakikisha usahihi wa hesabu za bidhaa iliyonunuliwa na ile inayouzwa kwa wateja. Uwekaji wa hesabu za bidhaa husaidia kufahamu kiasi cha fedha kinachotakiwa kutengwa kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa inapomalizika. Hebu tuangalie utengenezaji wa taarifa ya gharama za mauzo. Utengenezaji wa taarifa za gharama ya mauzo huhusisha mambo yafuatayo. 1. Uwekaji wa hesabu za bidhaa zilizonunuliwa. 2. Gharama za kusafirisha bidhaa kutoka zilikonunuliwa hadi kwenye biashara au dukani. 3. Kodi zinazohusiana na bidhaa zilizonunuliwa kwa ajili ya mauzo.
Nne, mishahara ya wafanyakazi wanaohusika na ununuzi wa bidhaa na mauzo ya bidhaa. Utengenezaji wa taarifa ya gharama ya mauzo umegawanyika nao katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni taarifa ya gharama za manunuzi ya bidhaa na pili ni taarifa ya gharama za mauzo. Sasa hebu tuangalie mifano. Ili kufahamu utengenezaji wa taarifa za gharama za mauzo, nitaonyesha mifano mbalimbali. Mfano wa kwanza utakuwa ni wa taarifa ya gharama za manunuzi ya bidhaa, ambapo hapa ninamzungumzia Bwana Mangi, jamaa yetu tunayemjua siku zote, ambaye alinunua bidhaa za duka lake wiki inayoishia tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2021 kama inavyoonekana kwenye video. Sasa kutokana na hivyo inavyoonekana kwenye video, tumetengeneza taarifa ya gharama ya manunuzi ya duka la Bwana Mangi kwa wiki iliyomalizika tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2021 ambayo kama inavyoonekana kwenye video. Mfano wa pili ni taarifa ya gharama za mauzo ya bidhaa, na kama kawaida yetu tunaendelea na Bwana Mangi ambaye wakati wa kufunga hesabu wa mwezi wa 8 mwaka 2021 dukani kwa Bwana Mangi hali ilikuwa kama inavyoonekana hapo kwenye video. Sasa kutokana na hali hiyo, taarifa ya gharama za mauzo ya dukani kwa Bwana Mangi kwa mwaka 2021 mwezi Agosti itakuwa kama inavyoonekana kwenye video. Kwa hiyo taarifa ya gharama ya mauzo ya bidhaa za duka la Bwana Mangi kwa mwezi wa 8 mwaka 2021 itakuwa ni 2,400,000. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kudhibiti manunuzi ya bidhaa ili kupata faida. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la wajasiriamali la Tan Business kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.